Nilimsikiliza pia kiongozi wa dini ya Kiislamu alisema tupo tayari kukata vichwa.
Kwa nini nafanya mambo ambayo tunataka tuseme wallahi wabillahi watallahi hatutanii? Kuanzia kesho tunaanza taarifa rasmi kwa wahadhiri wote 3500 kila msikiti wapite Tanzania nzima kuanza kujipanga na kukabiliana na hao wanaoitwa wataandamana. Mtakuta tumekatana vichwa huko barabarani, wala hatuwatanii. Wallahi tunakuapieni, kwa sababu tunaona hii nchi sasa inakwenda kuchezewa chezewa. Najua wengine mtakata shauri yenu, lakini huu ndio uhalisia.
Mimi naomba nionye pia hapa, tusifike huko ndugu zangu viongozi wa dini, tuwe ni watu tunaoadilisha, tunaokemea. Kamwe tusiweke petroli katika haya ambayo yanatokea na madhara yake yakaja kuwa makubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupe dondoo tu kidogo. Maeneo ambayo yalikuwa on target kuweza kuyachoma moto bila huruma, moja ilikuwa ni stendi ya Magufuli. Hii ilikuwa inaungua yote hii hapa, stendi hii hapa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilishukuru jeshi lilikuja haraka likalinda stendi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, target ya pili ilikuwa ni mabasi ya mwendokasi. Yameunguzwa mabasi mengi tu ya mwendokasi na kupiga vituo vya mwendokasi. Target ya tatu ilikuwa ni miundombinu ya gesi ya TPDC, kulipua miundombinu ya gesi na kulipua vihenge vya mafuta vilivyoko pale Kigamboni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishukuru vyombo vya dola vimelinda kule mpaka leo unaona miundombinu hii inaonekana. Jaribio la tatu ilikuwa ni kuchoma jengo la TCRA na walichoma kibanda cha mlinzi. Jeshi likaja mbele kwa ajili ya kulinda amani hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo jingine ilikuwa ni kuchoma miundombinu ya TANESCO. Ilikuwa kulipua hii gesi, kulipua hapa Ubungo pamoja na kulipua kule Kinyerezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hii miundombinu inayoonekana hapa ni kwa sababu vyombo vimefanya kazi. Kama tungesikiliza maneno na kurudi nyuma, very likely Dar es Salaam ingekuwa giza yote. Hospitali ingekuwa hamna, umeme hamna, miundombinu ya maji hamna, na kila kitu hamna. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema hapa kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila mama aliyoko hapa na kila baba aliyoko hapa akamweleze mwanaye madhara haya tunayofanya, madhara haya tunayoongea. Tugombane tunavyoweza kugombana, lakini kamwe tusiendelee kuichoma nchi yetu wenyewe. Tukilipua nchi hii lazima na sisi tutakufa. Itakuwa ni kufanya fujo kama vile kukata mti tukiwa kwenye tawi la mti hiyo. Mwisho wa siku maendeleo ya taifa letu yatarudi nyuma na adui atapenya katikati ili sisi tuweze kufeli katika.
Huyo hapa atakuwa ndio kiongozi wa kwanza kabisa serikalini ambaye ametokea waziwazi kuweza kupinga kauli ambazo alizitoa kiongozi mmoja wa dini ama mhadhiri mmoja wa dini kuhusiana na swala la kusema kwamba kama hali itaendelea hivi basi waandamanaji wote watakabiliwa na Waislamu, kwa maana kwamba watapita msikiti baada ya msikiti kuweza kuwapa taarifa kwamba kabilianeni na waandamanaji wote, na kusema kwamba hatani kabisa. Mwisho wa siku waenda wakakatana vichwa na wakapata kwamba vichwa vimetapakaa mitaani. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo imetrend sana na imeweza kuibua hasira tena miongoni mwa Watanzania Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kutokana kama ni kauli fulani hivi ambazo zimejaa uchochezi wa kutosha, ambazo pia zinahamasisha vita, vurugu na vitu ambavyo havipo sahihi. Sasa Albert Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amefunguka kwa mara ya kwanza mbele ya Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba na kusema na kulaani kabisa kauli hizo na kusema kwamba sio kauli ambazo zinafaa kuendekezwa kabisa. Amemuonya kabisa shekhe huyo na kumwambia kwamba vitu kama hivi hapa ama kauli kama hizi hapa hazifai kuendekezwa kwa aina yoyote ile. Sasa nadhani kwamba ilikuwa ni watu wengi walikuwa wanasema kwamba ukitoa kauli tata za design hii alafu wewe upo upande wa serikali ama upo upande wa CCM, unapata kwamba hatua za kisheria zinakuwa hazichukuliwi, tofauti na watu wengine ambao wamejaribu kutoa mitazamo yao na kutoa kauli ambazo serikali ilikuwa inazichukulia kama ni uchochezi. Mwisho wa siku wanakamatwa na wanawekwa ndani. Kuna kauli kadhaa ambazo tumekutana nazo kutoka kwa baadhi ya wanaharakati, na miongoni mwa watu ambao wameshakamatwa na kushikiliwa kwa kauli za uchochezi ni pamoja na Clement Mwandambo.
Nyinyi watu wa Tanzania, munatamka neno maridhiano, mnafikiri neno dogo sana hilo. Hilo neno kubwa, mnatamka tu neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Midomo yenu inatamka neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu.
Mioyo yenu imejaa machungu, tena bado mnasababishiana machungu, bado mnaendelea kuumizana, lakini vinywa vyenu vinanena maridhiano. Vinywa vyenu vimekuwa ni vinywa vya kinafiki, vinatamka neno maridhiano, kwa siri mnatafunana.
Na pia unazikumbuka kauli za huyu mzee ambaye pia alikuwa ni mwanachama kindakindaki kabisa wa CCM ambaye na mwenyewe alitangaza kwamba tarehe 9 Disemba kutakuwa na maandamano makubwa ambayo sijui Rais Samia atakimbilia wapi.
Kutakuwa na maandamano ambayo hayajawahi kutokea katika bara la Afrika. Maandamano yatakayotokea tarehe 9, sijui wewe utakimbilia wapi. Hakutakuwa na mswalie Mtume. Maandamano hayo yatakuwa ni maandamano yaliyojaa utulivu, maandamano ambayo hayana fujo, wala hakutachomwa vitu vya watu kama ilivyotokea ile mara ya kwanza. Ile mara ya kwanza watu walijaa hasira sana.
Yes, hii inaonyesha dhahiri kwamba kwa mara ya kwanza kabisa serikali imekuja kupinga wazi. Hapa nitasema kwamba sijui kama RC Chalamila akazungumza kwa niaba ya serikali ama hapa amezungumza kwa niaba yake yeye kama kiongozi ambaye anafanya kazi na serikali ya sasa hivi ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kauli yake alikuwa anazungumza kwa mara ya kwanza mbele ya waziri mkuu. Kati waziri mkuu pia alipata fursa ya kuweza kuhutubia taifa kupitia mkutano wa hadhara ambao ulikuwa unafanyika siku mbili zilizopita. Sasa kwa upande wa RC Chalamila ameamua kuzungumza na sijui kama unamsupport kwa hiki ambacho anakisema, lakini hili pia linaibua swali la watu ambao walikuwa wanasema kwamba kwa nini tumekutana kauli tata sana kutoka kwa baadhi ya viongozi wa CCM akiwemo kiongozi ama mwenyekiti wa umoja vijana CCM ambaye pia na mwenyewe alitoa kauli moja hivi ambayo ilikuwa ina utata sana ndani yake, kauli ambayo alikuwa anasema kwamba baadhi ya watu ambao wanatokea kukaa kwenye mitandao kwanza kuwatusi wanasiasa ama kwanza kuwatusi viongozi, akawaambia polisi kwamba watu kama hawa kama tukiwapoteza wala msihangaike na msijishughulishe kabisa kuwatafuta.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Hizi kauli bana ndio kidogo zimewaibua Tanzania na wanahisi kwamba kumekuwa hakuna usawa katika swala la kuweza kutumia sheria ili kuweza kuwakabili watu ambao wanatoa maoni ama wanatoa kauli ambazo zinaleta utata kwenye jamii. Sasa nipe maoni yako kuhusiana na hili. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.